Na salatu dhuha hii ndo wasia wa pili, ni mtu kuswali raka mbili. Na salatu dhuha ina mwanzo na ina mwisho. Na salatu dhuha ina idadi iliyokuwa ndogo na idadi iliyo kubwa. Na salatu dhuha kuna namna unavyoswali inakuwa ni bora kuliko wakati mwingine. Salatu dhuha inaanza saa ngapi? Salatu dhuha huanza pindi jua inapochomoka. Jua ikishachomoka, wakati unapoona ishraq, unaona katika simu ishraq au katika zile saa zinazowekwa msikitini ishraq, baada ya dakika 15 ya ishraq, wakati wa dhuha imeingia. Hapo ndo mwanzo wa salatu dhuha. Inapoanza salatu dhuha, ukawa ni mwenye kuitekeleza, mwisho wake ni kabla haijafika jua utosini, wakati wa zawal, kabla haijafika hapo kidogo, hapo ndo mwisho wa salatu dhuha. Tukisema kwa idadi yetu ya Mombasa, ya Nairobi hivi sasa, salatul ishraq leo ilikuwa ni saa 12 na dakika 29. Baada ya dakika 15, saa 12 na dakika 45 salatu dhuha imeanza. Mwisho ni wakati wa zawal. Na hii wakati wa zawal ni wakati ambapo jua linapokuwa utosini directly, na haimaanishi kwamba ni 12 noon. La, hii wakati wa zawali inaweza kuwa ni saa 12 na saa 6 na robo. Kwa hivyo tuangalie nusu saa kwa nyuma, mwisho wa salatu dhuha tuweza kusema ni saa 5 na nusu na saa 5 na dakika 45. Hapo ndo mwisho. Kwa hivyo tumejua salatu dhuha hivi leo inaanza saa ngapi na inaishia saa ngapi kulingana na wakati, kwa sababu tunaangalia jua. Maashara almuslimin, kando na kujua wakati unapoanza na unapomalizia, kadhalika kuna namna ya kuswali. Jinsi unavyoswali, waweza kuswali raka mbili, waweza kuswali raka nne, waweza kuswali raka sita, waweza kuswali mpaka raka nane. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii amuhusia Abu Hurairah radhiyallahu anhu rak'atayn dhuha, raka mbili za dhuha. Lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku alipoikomboa Makka, fathu Makka, baada Allah subhanahu wa ta'ala kumnusuru na kumwambia kwamba utarudi, na akaikomboa Makka na kupata fath, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fatahna laka fathan mubina. Makka iliporudi katika mikono yake, ikawa ni wakati wa dhuha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ili kumshukuru Allah hakuswali raka mbili, aliswali raka nane. Raka mbili akatoa salamu, raka mbili akatoa salamu, raka mbili akatoa salamu, raka mbili akatoa salamu. Kwa hivyo idadi ya chini ni raka mbili, idadi ya juu kabisa ni raka nane. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo lazima tuyazingatie katika swala ya hii salatu dhuha, ujue ya kwamba ni swala ambayo unaonesha shukrani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotupatia. Katika hadithi asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, ni lazima kila mmoja wenu inapofika asubuhi, anapopambaukiwa, ajue ya kwamba katika kila kiungo lazima tolee sadaka. Vidole hivi lazima kila kiungo mahali kuna joint lazima uitolee sadaka, kwa sababu kiungo hii isipokuwa inaweza kukunjika ikawa imesimama, hii gumba peke yake iko na viungo kadhaa, ikisimama ikiwa haiwezi kukunjika, huwezi kufanya mambo mingi, na ni kidole kimoja peke yake, na mwanadamu ana viungo 360, na kila kiungo lazima utolee sadaka, umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Lakini asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa fakullu tasbihatin sadaqa, ukitoa tasbih ukisema subhanallah ni sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, na ukimhimidi Allah ni sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, na ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah tahlil ni sadaqa, wa kullu takbiratin ni sadaqa, ukasema Allahu akbar ni sadaqa, wa amru bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha mema ni sadaqa, wa nahi anil munkari sadaqa, na kukataza maovu ni sadaqa kwako. Lakini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema wayujzi'u an dhalika rak'atayn yarka'uhuma min ad-duha, Ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu hauna njia ya kutoa sadaka, basi njia bora ambayo itakayotosheleza kila kitu umshukuru Allah kwa neema aliyokupatia ni kuswali. Yatosheleza ukiswali raka mbili ya dhuha. Ayuha almu'min, kwa nini usiswali dhuha? Kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake? Kwa nini usiwe ni mwenye kumnyenyekea Mola wako? Na unapomshukuru, njia bora ya kumshukuru, miongoni mwa njia bora ni kuswali raka mbili za dhuha. Na mwenye kuswali hizi raka mbili, basi atakuwa ameweza kutimiza kumshukuru Allah kwa njia nyingi. Hahitaji kutoa sadaka kwa wingi. Maashara almuslimin, salatu dhuha ina wakati ambapo ni bora zaidi. Wakati gani? Wakati jua inapokuwa kali, mida ya saa 4 asubuhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tilka salatul awwabin, hiyo ndo swala ya waja ambao wanaopenda kumrudia Mwenyezi Mungu. Wakati bora kuswali salatu dhuha ni wakati jua ishaanza kuwa kali, saa 3:30, saa 4 au saa 4:30. Mida kama hii ndo wakati bora wa kuswali salatu dhuha, na ni bora kama utaswali nyumbani. Lakini ikiwa hauko nyumbani, uko kazini, ikiwa hauko nyumbani, labda umeshikika kwingine, basi uwe ni mwenye kuswali pale ulipo. Na ikiwa unajua ukienda kazini utashindwa kuswali au utakuwa umeshikika, basi ni bora uswali kabla hujatoka nyumbani, huja kwenda kutafuta riziki. Maashara almuslimin, na mwenye kuswali salatu dhuha akawa ni mwenye kuswali raka 4 mwanzo asubuhi, basi huyu haja zake Mwenyezi Mungu atamtimizia siku hiyo. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema, man raka'a li arba'a raka'atin, mwenye kunirukuya mimi raka 4, fi awwali nahar, katika mwanzo wa siku wake, akfihi fi akhirah, na mwisho wa siku wake mimi nitamtosheleza. Bimaana ukianza siku yako kwa kufanya rukuu 4, raka 4 ukamrukuia Mwenyezi Mungu, Allah anasema ukianza siku yako kwa kufanya hivyo, basi siku iliyosalia yote kama una mambo atakakufanyiwa niachie mimi, mimi nitakufanyia. Allahu akbar. Katika hadithi hii ulama wakasema raka hizi 4 ni gani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anakusudia Allah aliposema man raka'a li arba'a raka'atin fi awwal an-nahar akfihi fi akhirih, yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuswali raka 4 mwanzo wa siku, basi mimi nitamtosheleza siku iliyobakia mpaka mwisho wake. Ni raka gani hizi 4? Ulama wamekhtalifiana kwa kauli mbili. Kauli ya kwanza ni yule ambaye atakayeswali raka mbili za sunna kabla salatu al-fajr, baada ya kuadhiniwa akaswali raka mbili za sunna, kisha akaswali raka mbili za fajr. Hii ndo kauli ya kwanza. Kauli ya pili, ulama wanasema ni wakati jua ishakuwa imechomoka na mtu ameanza kuswali raka, akawa ni jua ikishachomoka akaswali raka 4 za dhuha, mbili au mbili, basi hiyo ndo inayokusudiwa mwenye kuanza raka 4. Mimi nawaambia ili utoke katika khilaf na uweze kupata hii, asubuhi ikishaadhiniwa salatu al-fajr, swali raka mbili za qablia, kisha swali raka mbili za fajr, na ungoje jua ikishachomoka uswali raka mbili na raka mbili nyingine ya dhuha. Kivovote utakuwa umepata. Kama ni huku uko ndani, kama ni huku uko ndani. Lakini wengi katika ulama wanasema mwenye kuswali raka 4 za dhuha. Ayuha al-ahibba, unapoanza siku zako kwa raka hizi 4, sawaa iwe ni qablia na iwe ni salat al-fajr au iwe ni raka 4 za dhuha, mbili ukatoa salamu, mbili ukatoa salamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema mwanzo wa siku ukianza kufanya hivyo, umerukuu raka 4 kwa ajili yangu, na mimi siku hiyo yale yaliyosalia mpaka mwisho mimi nitakutosheleza. Wewe mathalan una kesi uenda kotini, una shida, una mtihani, una exams, anza siku yako kwa hizi raka 4. Anza kwa hizi raka 4 za dhuha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutosheleza yaliyobakia katika siku. Maashara almuslimin, Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema mimi nitakutosheleza, hutahitaji mtu wallahi. Alaysa Allahu bikafin abda, kwani Allah hatutoshi?
Wallahi Allah tutosha. Hasbunallah wa ni'mal wakil.